Na watazamaji, aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna pamoja na viongozi wengine ndani ya timu ya Linda Mwananchi wanaendelea kukumbana na masaibu. Changamoto zinaendelea kuzidi katika ziara zao za kisiasa na Linda Mwananchi Rallies ambao wanaendelea kuzipanga kuzifanya kule Mlima Kenya. Aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ambaye hapo awali alikuwa ameanza kuonyeshana dalili za kufanya kazi na timu ya Linda Mwananchi, kufanya kazi na timu ya Edwin Sifuna, sasa ameanza kugeuka. Matamshi yake yanaonyeshana kabisa yeye hana haja na kuungana na timu ya Edwin Sifuna, hana haja na timu ya Linda Mwananchi. Hii Jumapili ya tarehe 12, watazamaji wangu, timu ya Linda Mwananchi ikiongozwa na Edwin Sifuna pamoja na gavana wa Murang'a County Mheshimiwa Irungu Kang'ata walikuwa wamepanga mkutano wa kisiasa kule Ol Kalou, ambapo kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi, huku vyama mbalimbali vikiendelea na kampeni zao. Na sasa watazamaji wangu, baada ya Rigathi Gachagua kupata ripoti ya kwamba Edwin Sifuna pamoja na timu yake watakuwa wanaelekea kule Ol Kalou ili kusimama na candidate wa DCP, mambo yameanza kuchemka. Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, ameanza kubadilika na kusema kwamba yeye hana haja na Edwin Sifuna, hana haja na Linda Mwananchi Rally, na hana haja na hii timu ya Linda Mwananchi kabisa, na hata haihitajiki katika huo uchaguzi mdogo na kampeni zao hazina maana pale Ol Kalou. Kabla sijawafahamisha kwa kiundani, na kuomba mtazamaji uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, sasa Rigathi Gachagua ama former deputy president ameanza kujitokeza waziwazi tunapoelekea pale mwaka wa 2027. Je, yeye yuko tayari kuungana na viongozi wengine ambao wanapinga serikali ya Kenya Kwanza ili kumtuma Ruto nyumbani, ama yeye anataka kuendelea kusimama kivyake? Kwa sababu hatujui ni kwa nini ghafla ameanza kubadilika na kuwaonya viongozi wa Linda Mwananchi Rally, ile timu ambayo tunaitegemea sisi wananchi, ile timu ambayo tunaona ya kwamba ikiungana na Rigathi Gachagua itakuwa ni rahisi kumpeleka William Samoei Ruto nyumbani. Sasa Rigathi Gachagua hataki kufanya kazi nayo. Yaani yeye kuna usemi ambao umekuwa ukiendelea kwa kipindi kirefu ikisemekana ya kwamba Rigathi Gachagua ni mkabila. Na sasa mtazamaji wangu, naweza kusema ya kwamba kwa kidogo naweza kukubaliana na huo usemi kwa sababu hatujui ni kwa nini Rigathi Gachagua anasema ya kwamba hataki timu ya Linda Mwananchi kule Ol Kalou, na hiyo timu imekuja kumsupport, haijakuja kusupport candidate wa UDA, haijakuja kusupport candidate wa Jubilee, imekuja kusimama na candidate wake. Yaani hii Linda Mwananchi imekuja pale Ol Kalou kwa sababu yake, lakini yeye hataki. Anasema ya kwamba yeye anatosha, zile ni local politics na wachana nazo kabisa, wale ambao wako ground waendelee na hizo ziara zao. Huenda hata timu ya Linda Mwananchi haikuwa inaenda Ol Kalou kwa sababu ya kumkambenia kiongozi wa DCP. Pengine imekuwa tu ikienda pale kwa ajili ya ziara zake za Linda Mwananchi Rally kama vile ambavyo imekuwa ikifanya, kwa sababu hata hatujawahi kusikia Linda Mwananchi ama viongozi wa Linda Mwananchi wakisupport chama chochote cha kisiasa ama wakisupport candidate yoyote. Kumekuwa na by election ambazo zimetangulia hapo awali, zile za Emurua Dikirr. Hatukuweza kusikia Linda Mwananchi ikisema kwamba inaenda kukambenia mtu fulani. Sasa hatujui ni kwa nini Rigathi Gachagua amewablock wasipeleke ziara zao za kisiasa za Linda Mwananchi Rallies kule Ol Kalou. Sasa programu imebadilika na sasa kesho badala ya kuelekea Ol Kalou watakuwa wanaelekea Nyahururu. Sasa unaona ni hasara kwa Rigathi Gachagua kwa sababu hii timu ya Linda Mwananchi inaendelea kuunganisha, inaendelea kumpatia nguvu zaidi, lakini yeye hataki. Yeye anasema kwamba anajitosha, chama chake cha DCP kinajiweza pale ground, na kwa hivyo hana haja na viongozi kama kina Irungu Kang'ata. Yaani anawaambia kwamba waachane na kierere. Yaani kampeni zimekuwa zimefikia wapi mpaka Rigathi Gachagua anaambia wengine waachane na kierere? Hata hawajasema wanaenda kusupport candidate wake, hawajatangaza wanaenda kwa nani. Sasa yeye ameanza kuwawekea roadblock, yeye anawablock kama nani, anawafukuza kama nani. Unajua eneo la Mlima Kenya sio la Rigathi Gachagua. Kila kiongozi ako na uhuru wa kwenda kule kufanya siasa zake, ako na uhuru wa kwenda kuuza ajenda zake. Lakini unaona sasa Rigathi Gachagua ameanza kuwa block viongozi wa Linda Mwananchi, anawaambia kwamba msikanyage Ol Kalou, msikanyage eneo fulani. Kwani yeye amekuwa ndio kusema ama yeye ndio muamuzi wa ni nani ambaye anastahili kwenda mahali fulani na ni nani ambaye astahili kwenda. Cha kustajabisha, hii ni timu ambayo inataka kufanya kazi na yeye.
Hii ni timu ambayo inamsupport. Sasa inakuwaje ghafla mambo yameanza kusambaratika? Kwa kweli watazamaji wangu, kama kuna timu ambayo huenda ikasambaratika kabla ya mwaka wa 2027 ni hii timu ya the United Opposition, na huenda ikasambaratishwa na matamshi ambayo yanasemwa na former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Licha na kuwa amepata umaarufu kwa muda mchache, licha na kuwa chama chake cha DCP kimekuja kupendwa pale ground, lakini huenda kikakuwa ni chama cha Mlima Kenya peke yake. Asipochunga, hiki ni chama ambacho pale ground huenda hakuna mtu atakisikiza. Ni chama ambacho kitabakia tu kuwa cha Mlima Kenya peke yake, na hata sio cha Mlima Kenya yote, baadhi tu ya maeneo kule Mlima Kenya, kwa sababu itaonekana kama ni chama chenye misingi ya kikabila, hakitaki viongozi wengine wakuje kukisupport. Yani ni mambo ambayo watazamaji wangu yameanza kuzua maswali mengi kuhusiana na siasa za the United Opposition. Je, kweli Linda Mwananchi itakuja kuungana na kina Rigathi Gachagua? Nataka nikupatie fursa wewe mwenyewe uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua akiwaonya viongozi wa Linda Mwananchi, akimuonya Irungu Kang'ata asijaribu kupeleka Linda Mwananchi rallies kule Ol Kalou. Kabla sija kuikia video, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Do their politics. And I want to tell my brother Irungu Kang'ata, I heard him saying that he wants to come with the Linda Mwananchi to Ol Kalou. We don't need you there for DCP unless you are coming to campaign for another party. If you want to come and campaign for UDA, please go ahead. If you want to come and campaign for Jubilee, go ahead, or any other party. But DCP, ours is a local campaign. We don't want confusion in Ol Kalou. The campaign has gone on for 3 months. Irungu Kang'ata has never been in Ol Kalou. He does not understand Ol Kalou. He doesn't understand the issues. He doesn't understand the narrative. He cannot come and bring Linda Mwananchi there to campaign the last day without knowing what the issues are and how the campaign is being done. That campaign has been going on for 2 months, led by Senator John Methu and others. You have not even talked to John Methu. How do you say you are coming to campaign for a candidate? You don't even know him. You have never seen him. You don't know the area. You don't know what is happening. For DCP, we have a local campaign. Even the principals of the United Alternative Government have requested them to let the people of Ol Kalou do their own campaign. It's a local campaign with local issues, and we would like it to remain that way. That is what I have told Senator of Murang'a to tell Irungu Kang'ata. Asilete kiherehere Ol Kalou. It's not necessary. Let him leave the people of Ol Kalou to do their own campaign and deal with their issues the way they know how. I am on standby myself. I have not been to Ol Kalou because it's not necessary. The campaign is going on very well. But if the team leader, Senator John Methu, requests
Na mtazamaji, ni matamshi ambayo kwa kweli hakuna mtu alitarajia yangetoka kwenye kinywa cha Rigathi Gachagua. Ni kipindi ambapo watazamaji wangu, the United Opposition inastahili kuungana na viongozi wengine ambao wako na maono, viongozi ambao wako na agenda kama zao za kutaka kumtoa William Samoei uongozini pale mwaka wa 2027. Lakini matamshi ya Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, yametuma ujumbe sio kwa timu ya Linda Mwananchi peke yake, pia kwa vyama vingine ambavyo viko ndani ya the United Opposition. Kuna vyama kama za kina Karua, kuna vyama ya kina Muturi, kuna Wiper, kuna ile ya DPK, DAPK, ile ya Eugene Wamalwa. Kuna vyama vingi ambavyo viko hapa. Sasa wakati Rigathi Gachagua anazungumza maneno kama haya, hivi vyama vingine vitasikia vipi? Vinaweza kumwamini Rigathi Gachagua kweli? Kwa sababu yale matamshi ambayo yalitumwa kwa Linda Mwananchi Rally ni matamshi ambayo bado yanaweza kutumwa kwa Wiper, ni matamshi ambayo yanaweza kutumwa kwa DAPK, ni matamshi ambayo yanaweza kutumwa kwa chama cha Karua pamoja na chama cha Justin Muturi. Na unajua sasa hivi watazamaji wangu, kuna vuta ni kuvute ambazo zimeanza kushuhudiwa ndani ya hii the United Opposition. Mbona hawataki kutangaza ni nani ambaye atakuwa flag bearer pale mwaka wa 2027? Kwa sababu muda umeyoma. Sasa hivi wanastahili kuwa wamejipanga. Justin Muturi anasema ya kwamba yeye atasupport urais wa Kalonzo Musyoka, lakini unaona ni kama hawako decided ni nani ambaye tutampatia na ni nani ambaye atakuwa naibu wake. Tutapatia Matiang'i, tutapatia Kalonzo Musyoka, na ni nani ambaye atakuwa naibu wa mwingine? So unaona watazamaji wangu, hii United Opposition isipochunga itakuja kusambaratika. Lile joto la kisiasa ambalo liko hapa nchini Kenya sasa hivi halitaki kumpatia William Samoei nafasi hata kidogo kuona weakness ndani ya hii United Opposition, kwa sababu akipata weakness kidogo hivyo The United Opposition itakuwa imekwisha na William Samoei Ruto atakuwa two term bila hata kuuliza. Nakomea hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na matamshi ya Rigathi Gachagua. Unaona ni nini ambacho kilimfanya yeye akaanza kuwaonya viongozi wa Linda Mwananchi na kina Edwin Sifuna wasiende kule Ol Kalou? Ni kwa sababu ya hofu ya wao watafurushwa? Ni kwa sababu kutatokea fujo na ghasia alafu IEBC isimamishe huo uchaguzi mdogo? Ama unaona ni nini ambacho Rigathi Gachagua alikifikiria ndiposa aweze kusema maneno kama hayo ya kuwablock na kuwazuia viongozi wa Linda Mwananchi wasiingie pale Ol Kalou? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na ninakumbusha tena usubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.